Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa hamdihi hamdal abar. Narjuka ya adla al-ighathata wa dhafar al-mutawassila bil ismi al-a'zam bal bi kulli ismin ata lillahi nassan au khabar. Amma ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji wa Gunda Online TV, kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala na rehma zake, leo nakuletea somo la namna gani utaitumia hamza ili uweze kujitibia katika mashakili yako mbalimbali. Namna gani utaweza kuitumia hamza ili uweze kujitibia katika mashakili yako mbalimbali kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini nasema hamza? Kwa sababu kanuni ni ile ile, iqra'il Qur'an, isome Qur'an, fa inna sirra Allahi fihi, kwa sababu siri ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika Qur'an al-Karim. Siri ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika Qur'an, wa sirrul Qur'ani fi hurufi, na siri ya ile Qur'an inapatikana katika herufi zake. Naam, mpenzi mtazamaji, kuna hamza na alifu. Alifu inaweza ikawa hamza, lakini hamza haiwezi kuwa alifu. Lazima ufahamu hicho kitu. Alifu inaweza ikawa hamza kwa namna gani? Inaweza ikawa hamza lafdhan, kwa kuitamka, lakini sio khattan, sio kwa kuiandika. Lakini hamza nayo haiwezi ikawa alifu hata siku moja. Hamza haiwezi ikawa alifu katika upande wa siri. Inaweza ikawa upande wa haraka inayofanana na alifu, maanake baada ile hamza kubadilishwa kuwa alifu ndio itaweza ikawa alifu. Baada ya hamza kubadilishwa kuwa alifu, na tunasema hii inaitwa hamzatul ibdal, hamza iliyobadilishwa kutoka kwenye uhalisia wake ikaenda kwenye alifu, kama vile amana, ilikuwa aamana ikawa amana. Sasa hizi nazo zina siri kubwa sana. Kwa hiyo hamza hii ambayo juu yake kuna alifu, hamza ambaye juu yake kuna alifu, niliwahi kukupa siri hiyo, inni a'lamu ma la ta'lamun. Hamza ambayo juu yake kuna alifu, aya hizi ukizihesabu ukipata aya 99, aya hizi zinazokwenda na inni, manake hamza juu yake kuna alifu inni, kama vile inni iyyaka na'bud iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Tafuta mpenzi mtazamaji katika Qur'ani aya ambazo zimeanzwa na alifu iliyokuwa hamza yake iko chini, iyyaka na'bud iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni a'lamu ma la ta'lamun, innaka laminal mursalin, innaka la'ala khuluqin adhim. Aya hizi tafuta zifike 90, tafuta zifike 90. Kisha weka hesabu yako vizuri katika jina lako. Kumbuka katika jina lako kuna labda unaitwa Hassan. Angalia he ni namba ngapi, sin ni namba ngapi, nun namba ngapi. Kisha gawa idadi hiyo kwa 12. Ukishaigawa kwa 12, kisha zile aya 90 ambazo zinakuwa umeshazipata zozote katika aya hizo ambayo ndani yake kuna alifu hamza kasra i. Na nilikueleza alifu hamza kasra i kwamba hii ni Allah tabaraka wa taala anapotaka kufanya jambo zito sana, anapotaka kutueleza jambo zito sana, mara nyingi anatumia alifu hamza kasra i. Nilikupa mfano nikakwambia kwamba Allah tabaraka wa taala alitueleza vitimbi vya wanawake akasema innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Allah tabaraka wa taala akatuelezea matendo ya Nuhu, mtoto wa Nuhu, akasema innahu amalun ghairu salih. Lakini Allah tabaraka wa taala alipokuwa ametuelezea habari za Nuhu akasema inna arsalna Nuha. Allah tabaraka wa taala alipokuwa anatuelezea kwamba amempa kitu gani Mtume Muhammad akasema inna a'tainaka al-kauthar. Allah tabaraka wa taala alipomuelezea binadamu na tabia zake akasema innal insana khuliqa halua. Alifu hamza kasra hii, hakikisha unatafuta katika Qur'ani aya 99 kwa idadi ya jina la Allah tabaraka wa taala. Kisha angalia jina lako wewe mwenyewe katika zile herufi, jina lako wewe mwenyewe Ikiwa inazidi idadi ya 12, ikiwa inazidi idadi ya 12, basi utayasoma majina hayo ambayo nimekutajia, aya hizo ambazo nimekutajia, aya hizo 99 utasoma katika kila aya moja mara 12. Kila aya moja utasoma mara 12 kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Hapo ikiwa unataka cheo, hapo ikiwa wewe una matatizo ya kijini, yanaondoka kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Yanaondoka kwa sababu gani? Kwa sababu siri ni hiyo alifu hamza kasra i. Utaitaja kwa idadi ya 12, ambayo 12 ni ile tuliyosema zile buruj, wasamai dhati buruj, kwamba buruji zile ambazo pia zinaendesha maisha ya mtu, ndani yake kuna siri, na mwanadamu yoyote la yakhlu minha, hawezi kuepukana na buruji hizo 12. Kwa hiyo utazitaja aya hizo kwa idadi hiyo ya buruji 12 kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, mashakili yako mengi yataondoka. Ikiwa unataka kumtoa jini, ikiwa una matatizo ya kichawi, zisome aya ambazo ndani yake zina alifu hamza kasra i kwa idadi ya 99. Yani maana yake tafuta katika Qur'an aya 99 ambazo zimeanza alifu hamza kasra i, na hizo aya zinapatikana kwa sababu ni nyingi sana zimeanza hivyo. Kwa hiyo utazipata 99, kisha utasoma kwa idadi ya jina lako. Ikiwa linazidi 12 basi utashusha mpaka idadi itakayobaki utatumia hiyo, lakini kama haizidi basi utasoma kwa idadi hiyo hiyo ambayo upo nayo. Kwa mfano jina lako limepata idadi ya namba 5, basi kila aya utaisoma mara 5. Lakini kama idadi inazidi 12 utalazimika kuigawa kwa 12 12 12, itakayobaki hiyo sasa ndio unaweza ukaitumia kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Wallahi nakwambia kuna siri kubwa sana katika alifu hamza kasra i. Itumie vizuri hiyo, utaondosha matatizo yako mbalimbali. Kuna watu wanasumbuliwa na maradhi ambayo ni mustasia, maradhi yameshindikana, wamehangaika sana, kila sehemu wamehangaika, lakini nikwambie kwa kutumia alifu hamza kasra i unaenda kuondosha matatizo mbalimbali kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Alifu hamza kasra i, na kupa mfano tena ni aya kama inayosema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum inni ja'ilun fil ardi khalifa inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum. Ukiitumia kama aya hii, inni massani dhurr wa anta arhamur rahimin inni maghlubun fantasir. Kuna aya inasema inni maghlubun fantasir. Aya hii ameisema Nabiullahi Nuhu. Ukisoma katika Suratul Qamar utaipata ile. Nuhu anamwambia Allah tabarak wa taala, inni maghlubun fantasir, mimi nimeshashindwa kutokana na hali yangu hii, fantasir, lete nusra. Na kukwambia ukweli kabisa mtazamaji wangu, aya hizi zina siri kubwa sana, kwa sababu ndani yake Allah tabarak wa taala ametumia alifu hamza kasra i. Lakini hata ukiitumia kwa mfano idha jaa nasrullahi wal fath, angalia alifu hamza kasra i ilivyokuwa imetumika hapo katika idha jaa nasrullahi wal fath. Ukitumia aya hiyo utapata mambo makubwa sana. Hata kama huyo jini ameshindikana wa namna gani, lazima aondoke. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba eti jini huyo ni wajadi, hawezi kuondoka, uchawi huo umeshindikana. Mimi nikwambie kwa kupitia aya hizo, tafuta 99 tu aya hizo, anza kufungua msahafu sasa, zitafute aya 99 ambazo zina alifu hamza kasra i, lakini miongoni mwa aya hizo ingiza aya inayosema inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin inni maghlubun fantasir. Hakikisha aya hizo unazipata, wallahi utatibu matatizo mbalimbali, utaondosha gundu mbalimbali, utaondosha uchawi mbalimbali kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah, endelea kufuatilia mada mbalimbali kwa kupitia Gunda Online TV ili ujue siri za Qur'an na herufi zake, uweze kujitibia na kujiondoshea mikosi, mabalaa. Kuna nyumba hazikaliki. Insha Allah tutakueleza ni herufi gani ambayo ukiisoma nyumbani kwako nyumba hiyo inakalika hata kama haikaliki kwa namna yeyote. Insha Allah, kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, endelea kuwa nami katika Gunda Online TV upate faida mbalimbali kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Lakini usisahau kusubscribe, lakini kutoa maoni, ushauri kwa kupitia namba hizi ambazo zitapita mbele ya skrini yako insha Allah. Kwa tawfiki yake Allah, insha Allah Mwenyezi Mungu atakupa kila la kheri na atakuondoshea matatizo ya shari mbalimbali. Wabillahi tawfiq.